75 nafasi moja ya wazi ambayo alipata Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini ukiangalia nafasi kwenye namna ambavyo Yanga ilikuwa inacheza hakukuwa na nafasi nyingine ambazo zilikuwa za wazi, lakini pia kuna wakati ambao ulikuwa ukiuangalia mpira mchezaji unaona kabisa kama anauwini mpira, lakini namna ambavyo uwanja ulivyokuwa mpira unampita mchezaji. Kuna mpira mmoja ulipita wachezaji takriban watatu mpaka unaenda kutulizwa na mchezaji mwingine, wachezaji wangapi huku wameshapitwa. Yanga namna ambavyo ilicheza, Tanzania Prison namna ambavyo nayo ilienda na mpango wao, tunaweza tukasema Tanzania Prison walifanikiwa, ama pia ni uwanja ambao ulisababisha pia Yanga tuone kama vile mipango yao ilikuwa haifanyi kazi vizuri.
Obviously mechi hizi team zinapokutana na giant team, approach ya kwanza ama game plan ya kwanza ama lengo namba moja huwaga ni kupata alama moja, iwe wako nyumbani iwe wako ugenini. Lengo namba moja ni draw, na ndio kitu ambacho hata mwalimu Shadrack Nsajigwa baada ya mchezo kutamatika alizungumza kwamba wao lengo lao lilikuwa ni yani at least basi hata kama wasipopata alama kwa maana ile kushinda kupata ile tunasema alama tatu basi wasifungwe, lakini mwisho wa siku wamekuja commit foul nje ya 18 ile pale wakafungwa. So na approach ambayo aliingia nao mwalimu Shadrack Nsajigwa wa Tanzania Prisons alifanikiwa kuliko Yanga. Naomba nieleweke vizuri hapa. Approach ambayo aliingia nao mwalimu Shadrack Nsajigwa ambaye ni beki wa zamani wa Yanga huyu na timu ya taifa, kwa wale ambao hawakumshuhudia, aliwahi kucheza kwenye nafasi ya right back, yani beki wa Yes.
Wa kulia.
Kwa hiyo alikuwa defender mzuri sana. So jana aliingia na approach ya kuwazuia Yanga wasiweze kupata nafasi, of which alifanikiwa kwa asilimia kubwa, ila tu ni ile lack of concentration, yani kukosekana kwa umakini kwa wachezaji wake baadhi pale wakacommit foul nje ya 18, kitu ambacho kiliwafanya waweze kuconcede goal, na pengine hata umakini wa golikipa Musa Mbisa, mpira umepigwa umeutema tena umemtemea mtu, ni makosa makubwa sana kwa golikipa mwenye uzoefu kama Musa Mbisa kupanchi ule mpira tena unaopanchia ndani pasipo kupanchia pembeni, tena uende mbali, unamwekea mtu mguuni, hawezi kukuacha mtu Mela, hata kama angekuwa mtu yoyote pale asingeacha kufunga. So kwangu mimi mwalimu wa Tanzania Prisons alifanikiwa, lakini walichokuja kumwangusha ni wachezaji wake kuweza kuruhusu foul nje ya 18, of which unavyocheza na Yanga ambayo ina wachezaji bora wakina Depo, wakina Prince Dube na wachezaji wengine kama Allan Okello. Ukiangalia hata ule mguso wa Allan Okello haukuwa massive, sawa, lakini ulikuwa ni wa kawaida, kitu ambacho ni mchezaji ambaye ana uzoefu, amecheza mashindano ya AFCON, amecheza CHAN, tulimuona perform kwa performance kubwa. Kwa hiyo maeneo kama yale, timu iko kwenye pressure kupata matokeo, mechi ishakuwa ngumu, ukimgusa tu lazima aende chini, of which Allan Okello ndio alichokifanya